Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumekutana tena leo katika mwendelezo wa darasa zetu, na leo tuzungumzia hii mauti. Ndama natakallam an hadhihi almawdu, moyo unaungua, unatikisika na haukai ukatulia, kwa sababu maudhui ambayo tunaizungumza hapa ni maudhui ambayo inagusa nyoyo za wingi sana, na tukizungumza kuhusu mauti, kila mmoja katika nadharia yake ifata picha ambayo ya ndugu yake labda karibu au rafiki yake au jirani yake pia ambaye wanaishi pamoja. Maudhui hii ambayo tulizungumza, basi mtu huyu hujenga picha kwa yale matokeo ambayo yanatokea. Ndiyo ndugu zangu, nazungumzia hicho hicho ambacho kipo katika akili yako, ni mauti. Ndugu yangu, ni nini? Ni mauti. Mwenyezi Mungu anasema kalla idha balaghati taraqi, sivyo hivyo. Mwanadamu, pale itakapofika roho katika mituringa, yani koo hili, roho ambapo itakapofika, qila marraq, itasemwa ni nani atakayemganga, ni nani atakayemtibu mtu huyu leo, ni nani atakayemtibu ndugu yetu huyu leo. Wadhanna annahu alfiraq, mtu huyu atasema kwamba tayari dhana zake moja kwa moja anasema huku ndiko kufa, huku ndiko kufariki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltafati saqu bisaq, miundi ya miguu yake itapishana. Wale ambao waliokaa karibu na watu ambao walotolewa roho, kuna kila design ya mtu kufa. Unakuta wengine wanakufa wanapiga miguu, wengine wanakufa wanarusha mikono, wengine wanakufa wanafungiwa chumba. Bil asafi shadidi, unakuta watu wanafanya maasi, wanajiacha, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hadi anafika siku ambayo anakuja kutolewa roho. Kifo hakina kumwangalia kwamba huyu ni mgonjwa, huyu ambaye ana siha. Wangapi, wa kam min saqimin asha min ad-dahri, wangapi wana maradhi wameishi miaka mingi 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 sana. Wa kam min sahihin mata bighairi illa, na wangapi wako sahihi, wako na afya, wanajidai, wanasema kwamba sisi tuna nguvu, mimi nina nguvu hizi nilizonazo, siwezi kufa. Lakini anakufa bila ya illa yoyote ile, bila tatizo lolote, anakufa mtu. Yani kwa maana mauti hauchagui siku ambayo pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akakupangia kufa, siku ambayo kakuandikia kwamba leo wanadamu, leo ndo siku yako nilokuandikia kufa, basi utakufa. Almautu yati baghtatan, wanadamu kumbuka ya kuwa mauti yanakuja ghafla. Kumbuka siku ambayo umauti utakufika, siku hiyo ambapo hutokuwa tena na maana. Badanuka hadha, mwili wako huu, sayakunu jutha, itakuwa ni mwili yani mzoga. Huyu ndo mwanadamu na huyu ndo wewe. Na kuhusia au unajihusia pamoja nami ya kuwa kumbuke saa ambayo itafika roho yetu katika mituringa au katika koo letu. Iogope sana mwanadamu, siku hii ni siku nzito, ni siku ambayo utaiona imebadilika maisha yako. Utaona kwamba mimi sasa huku ninapokwenda ni kwa Allah, huku ninapokwenda kweli yale nilikuwa naahidiwa ndiyo ninahakikisha sasa, sasa nayaona. Almautu kasun kullu nnasu sharibuhu, anasema mwenye shairi, mauti ni glasi, kullu nnasu sharibuhu, kila mtu atakunywa glasi hiyo, atakunywa kupitia glasi hiyo. Walmautu babun kullu nnasu dakhiluhu, na mauti ni mlango, mauti ni mlango, kila mmoja ataingia mlango huo. Kumbuka siku ambayo jicho lako litakapofumba, watu wakaanza kupigiana simu, fulani we una taarifa huku, una habari ya kuwa fulani kafa. Watu wataanza kuuliza alikuwa na sababu gani, alikuwa na tatizo gani, mbona ghafla, mbona katutoka, jana tulikuwa tunamuona, jana tuliongea, jana tulikuwa hivi, jana tulikuwa vile. Lakini ni mauti ambayo yaliyomfika, mauti ambayo hakutarajia kama atamfika bwana yule. Na siku ya pili rafiki yake anapewa taarifa ya kuwa fulani katutoka, haamini kinachotokea. Hayo ndo mauti. Almautu yati baghtatan, msisahau hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anatukumbusha, anasema udhkuru hadimul ladhati, kumbukeni mwenye kuvunja ladha. Mnamjua mwenye kuvunja ladha ni nani? Almaut, mauti. Mwanadamu, uzuri wowote utakaokuwa nao Allah aliyokujalia, cheo chochote kile ambacho ulicho nacho, kama ukiwa ni rais, ukiwa ni shekhe, ukiwa ni mufti, ukiwa sijui ni nani, alimradi nani, basi ipo siku utaondoka.
Kwa sababu kullu man alaiha fan, Mwenyezi Mungu anasema kila kilichopo katika ulimwengu huu kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabakia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu na ukarimu. Wewe hukumbuki? Huelewi? Sasa wewe mwanadamu unaishi katika dunia, lengo ni nini? Lengo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, isipokuwa niabudu tu. Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lengo lako. Kwa nini unajiacha? Tolewa mauti sasa unasema ya rabbi rji'un, ewe Mola nirejeshe mimi, la'alli a'malu saliha, huenda mimi ukinirejesha nitaenda kufanya mema, nitaenda kufanya mema mimi yale ambayo niliyoacha. Mwenyezi Mungu anamwambia haiwezekani, hata tukakurejesha basi utarejea yale yale ambayo ulikuwa unafanya. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumrejesha huyu mtu, kwa maana siku ambayo mauti yako ndo toba yako imefungwa. Una shairi anasema ya nafsi tubi fa innal mauta qad ha, ewe nafsi weye rejea upesi kwa Mola wako, hakika mauti tayari yapo karibu na wewe. Asil hawa, lakini ya asi tamanio yako, innal hawa mazala fatana, tamanio ndio kwanza na kuingiza katika maasi ya kumwasi Allah. Iasi nafsi yako, iasi nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi inaamrisha mambo mabaya siku zote, hakika ya nafsi inampelekea mtu kumwamrisha mambo mabaya siku zote. Wewe unatakiwa upambane na nafsi yako, wewe unatakiwa umwelekee Allah ili uokoke na siku ambayo roho yako itakapofika katika mitulinga, siku ambayo roho yako itakapofika katika koo, hapo hapana tena toba. Basi wahi kabisa, wahi sasa mwanadamu, wahi sasa Muislamu, wahi sasa muumini, wahi kuipata rehma ya Allah kabla haijakufikia umauti wako. Tubia, tubia, iasi nafsi yako, achana nafsi yako inayokuamrisha nafsi yako, basi acha, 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 acha. Udhkuru hadimul ladhati, kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni kinachovunja ladha. Nadhani ujumbe umefahamika. Tutaonana katika klipu nyingine insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.